Sana, ni society ilokuwa bado iko na maisha. Kila ukiona vijana wanaingia kwenye society, ina maana kwamba ni society ilokuwa live. Kwa hivyo I'm very happy, nashukuru sana na nimefurahi sana kuwaona hapa vijana. Wito wangu kwao ni wawe na maadili, waipende sheria na waelewe kwamba sheria ndiyo inaongoza nchi hii. Asante.
Uwakili, ipo haja vile vile ya kuangalia taasisi zetu ambazo zinaangalia nidhamu, ambazo zinatoa mafunzo ya sheria kuanzia vyuo vikuu hadi mahakamani. Je, zinaweza kukidhi idadi ya mawakili inayoongezeka? Hili ni jambo ambalo nadhani ni muhimu tuliangalie. Vile vile ningependa kuwatoa wito kwa mawakili wapya, kama kila mmoja wao atatoa msaada angalau kwa wananchi watano wasiojiweza, watakuwa wamepunguza sana sana malalamiko ya kutokuwepo na huduma bora ya wanasheria. Jambo lingine ambalo ni muhimu ni nawaomba mawakili wapya wafanye, waondoke Dar es Salaam, waondoke katika miji kama Mwanza na Arusha, waende zaidi vijijini ili kupeleka huduma za sheria kule, na vile vile wasaidie kupunguza gharama za mawakili ambazo ni kubwa sana. Kwa hiyo wakileta ushindani, gharama za mawakili vile vile zitashuka.
Asante. Kwa mamlaka.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.